Bana, hizi ni ripoti za YP Design International TV na tuna ripoti moja kwa moja kutoka Airport Terminal 2 jijini Dar es Salaam ambako kikosi cha Simba kimetoka Green City Mbeya kwenye mchezo wake dhidi ya Tanzania Prison ambao walipata ushindi wa goli 1. Safari itakuwa dhidi ya Namungo katika dimba la KMC jijini Dar es Salaam. Afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally amezungumza vitu vingi sana baada ya kucheza mchezo wao wa dabi ya Kariakoo ambao alipoteza goli 1 katika uwanja wa Benjamin Mkapa na kupata goli 1 kule ugenini. Ametamba kwelikweli kwamba kikosi chao bado kipo imara na watafanya vizuri, lakini gumzo kubwa ni lile kauli ya wazee wa Simba ambao walitoa tuhuma nyingi kwa maamuzi ambao alifanya maamuzi siku ya dabi ya Kariakoo katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Ramadhan Kayoko. Huyo hapa Ahmed Ally anazungumza kile ambacho kilikuwa kimezungumzwa hiyo na wazee, yapi maamuzi ya kwao. Kutoka Dar es Salaam, hii ni YP Design International TV nikiripoti kutoka hapa. Mimi ni Mavala, endelea kumsikiliza Ahmed Ally.
Walichozungumza wazee wa Simba siwezi kukidadavua, lakini naamini kwa uzee wao, ukubwa na ukongwe wao, wamefanya tafiti ya kutosha na wakajiridhisha kwenda kuzungumza waliozungumza. Na ukiona mtu mzima analia ujue kuna jambo. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi sasa kuangalia, je, waliozungumza wazee wa Simba ni sahihi ama si sahihi, yana ukweli ama hayana ukweli? Na kama yana ukweli basi yatatuliwe, na kama hayana ukweli basi yapuuzwe. Na ni muhimu yakaangaliwa kwa jicho pevu, kwa sababu panapofuka moshi
Kuna moto.
Ndio panawaka moto.
Kwani kweli semaji, mko radhi muhame ligi mwende hata Burundi?
Nimesema siwezi kudadavua walichosema wazee wangu. Kwanza lazima utambue wale ni wazee wangu,
Hapo kwenye kuhama ligi
Ikatambulika ni ukweli.
lakini niseme tu kwamba yaliyozungumzwa, waliohusishwa kwenye yale mazungumzo ya wazee waliotajwa, kila mmoja ajitathmini kwa namna yake, ni kwa namna gani anahusika kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu wale hawawezi kuwa ni wehu na kufungwa.
Waliohusishwa.
Najua akizungumza mtu kama mimi ni femi, naweza nikasema yule hajazoea mpira, yule bado mgeni kwenye mpira. Lakini kwa wale maana yake wana uzoefu mkubwa, wameshaiona Simba ikipitia katika mazingira tofauti tofauti hadi kunusurika kushuka daraja. Kwa hiyo wana ukomavu wa hali ya juu, hivyo hawezi kutetereka kufungwa bao moja. Lakini ukiona wanatoa mlio, maana yake kuna kitu hakiko sawasawa ambacho ni non football related activities, ndicho ambacho wazee wale wanakipi. Sasa siwezi kwenda into details, kwanza ni wazee wangu, lazima utambue lakini muhimu walioyasema yakaangaliwa yana tija ndani yake ama hayana tija ndani.